Kwa majina naitwa Juma Maabadi Ahmed, natokea Wakala Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEEA, ambayo iko chini ya Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Kwa hiyo tupo hapa katika ukumbi wa TC Dunga ili kuweza kuendeleza mwendelezo wa mafunzo yetu kama tunavyofanya awali kupitia Baraza la Mji Kati. Hii ni kwa mujibu wa kuwapatia elimu wajasiriamali ambao wameomba mikopo kupitia hii programu ya makundi maalumu 442, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao wamewasilisha maombi yao awali. Kabla ya kuwapa mikopo, tunawapatia haya mafunzo tunaita pre-loan training, mafunzo ya awali kabla ya kupata mkopo, ili waweze kusimamia vyema mikopo wanayopatiwa ili iweze kuleta matokeo na mikopo hiyo yenye tija, hatimaye serikali iweze kutimiza malengo yake kama ilivyokusudiwa, kuwawezesha wananchi kiuchumi ili waweze kujikwamua na kuweza kutengeneza ajira kwa vijana na watu wa makundi mengine. Kwanza tunashukuru Baraza la Mji Kati kwamba kuweza kuwahamasisha wana vikundi mbalimbali na wajasiriamali kuweza kukimbilia mafunzo haya, na tunashukuru mwitikio ni mzuri sana ukipitia mafunzo ambayo yametangulia, lakini hapa onyesha kwamba vikundi vipi wamehamasika na kwa kiasi gani wamehamasika kuikimbilia hii fursa ya kupata mikopo yenye masharti nafuu ili waweze kutatua changamoto zao. Wito wangu kwanza kwa wajasiriamali ambao wanataka kuomba hii mikopo na wengine ambao wameshapatiwa hii mikopo ni kuweza kukamilisha, ni kuwafuata taratibu za hii mikopo, inahitaji taratibu gani uzifuate, na pia vile vile wawe na malengo ya hii mikopo ambayo wanakopa, kukamilisha malengo yaliyokusudiwa na kuweza kurejesha mikopo kwa wakati ili na wengine waweze kufaidika na mikopo hii, kwa sababu mikopo hii ni revolving fund, kwamba zinazunguka fedha, unakopa unarejesha na mwenzako anafanikiwa. Hatimaye serikali inakamilisha lengo lake iliyokusudiwa kama Mheshimiwa Rais ambao kaeka malengo haya kwa ajili ya kuwezesha wajasiriamali wadogo wadogo na wakati ili waweze kuendeleza biashara zao.
Kwa majina naitwa Hassan Musin Mningo, ni Banking Operation Officer kutokea Tanzania Commercial Bank. Lengo kubwa leo la sisi kuja hapa Baraza la Mji wa Kati, wilaya ya Kati, ni kuja kutoa elimu kwa wajasiriamali kuhusiana na mikopo ya 442. Mikopo hii ya 442 ambayo inatolewa chini ya Wakala wa Uwezeshaji, lakini wakishirikiana na halmashauri, sisi TCB kama tukiwa ni taasisi ya kifedha ambayo ndio tunahusika moja kwa moja kupitisha mikopo hii kwenda kwa walengwa ambao ni wajasiriamali, lakini wajasiriamali hao wamegawanywa katika namna tofauti tofauti, wakiwemo vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa upande wa wanawake, lakini umekuwa kidogo sehemu ya kati kwa upande wa vijana na watu wenye ulemavu, lakini tunaamini pia wenzetu wa kupitia halmashauri wanaendelea kutoa elimu zaidi ili kusudi walengwa hawa waweze kuja kuchukua hizi fomu na kuweza kuchukua mikopo. Kutokana na uzoefu tukizungumzia mpaka sasa tuko katika nafasi nzuri, kwa sababu lengo ni kuwainua wajasiriamali na mama zetu wengi ndio wamekuwa wakifanya shughuli za kijasiriamali na wamekuwa wanajitokeza. Kwa kweli tumefarijika sana leo tumekuja tumekutana nao hapa na tumewapa elimu ya namna gani ya kuomba hii mikopo, kuitumia hii mikopo, lakini vile vile kufanya marejesho ili kusudi waweze kupata tena kwa kiwango kikubwa, lakini na vile vile wale ambao wana sifa ya kupata hapo baadaye waweze kuja kupata kutokana na marejesho ambao wao watakuwa wameyafanya. Wito wangu kwa wajasiriamali, mimi nawashauri waweze kukimbilia mikopo hii kwa sababu ni mikopo ambayo haina riba kabisa. Ni fedha ambayo serikali imetenga kwenda kwa wao wajasiriamali ili waweze kuzichukua hizo fedha kuzifanyia matumizi yao, kwa maana ya kuzifanyia biashara na kuboresha zaidi biashara zao, lengo la kwamba wazidi kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo wito wangu waweze kujitokeza kwa wingi wale wenye sifa, kwa maana ya vijana ambao hawajazidi umri wa miaka 35 waweze kujitokeza ili waweze kupata mikopo hii na kunufaika zaidi.
Naitwa Hamida Adibu Silima, natokea kikundi cha Subira ni Ngao kiliopo katika shehia ya Kidimni. Mafunzo niliyopata, mafunzo mazuri, yanatuelimisha na yana muamko katika kikundi. Kadri ya mafunzo tulivyoyapata, tutafanyia kazi katika kikundi na katika vikundi vingine kuwaelimisha wenzetu waliokuwa hawakuyapata hasa ya mafunzo. Unachokipata wewe umpe Na mwenzio.
Jina langu naitwa Omar Abdallah, natokea Chwaka, ni mwanakikundi wa Nia Njema. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kuhusiana na elimu ya mikopo. Kwanza tunashukuru sana kwa kupata mafunzo na kupata elimu kuhusu mikopo. Sasa kuna mengi tulikuwa hatujui, lakini kuja hapa tumejifunza kitu kidogo. Lakini pia katika mafunzo haya nimegundua kuna changamoto ambazo kama vikundi tunafanya changamoto hizo, ila kupitia mafunzo ya leo tuliyoyapata tunaweza tukajikwamua kutoka pale tulipo kwenda mbele. Vile vile kupitia mafunzo haya tuliyopata leo kwamba kama kikundi tulikuwa tupo katika hatua ya chini, sasa nimepata ujuzi kwamba naweza nikajiinua kupitia, si lazima kupata mkopo huu ambao nategemea, lakini kupitia kipato chetu kama kikundi tunaweza tukajiendesha kama kikundi na kupata kipato cha kukidhi mahitaji. Kwa hiyo wito wangu kwa wana vikundi ambao wako nje ya hapa, tushiriki kwenye mafunzo haya, tujitahidi tuwemo, kwa sababu kuna elimu tunaipata kuhusu mafunzo ya kujiwekea akiba, kujiendeleza na kikundi.